Hello guys, welcome back to our YouTube channel. I'm your host Damax Platon. And last week tuliachia story yetu ya Mustafa wakiwa Kaptembwa. So yeah, Mustafa wakiwa Kaptembwa, like walienda kupanga kazi, vile walipanga hiyo kazi juu mabeste wake wengine walikuwa Bonda, wao sasa ndo walikuwa Kaptembwa. Walipanga hiyo kazi, kaenda vile kulienda. So like wakiwa kwa mission, kumbe hao wasee mahali walikuwa wameenda kutoanisha, wasee walikaa rada. So like naweza sema maneiba walikuwa place walienda, maneiba walikuwa karibu karibu. So vile waliingia kwa hiyo boma, wale walienda kutoanisha, vile walipiga mlango, mwenye nyumba huyo msema alikuwa wameenda kuiba, akapigia maneiba masimu. Sasa kupigia maneiba masimu, maneiba wakakuja. Sasa vile walikuja, Mustafa akashindwa rada ni gani. So like venye wako kwa boma, wakakaa surrounded na watu. Wakaona hapa ni kubaya. Juu walikuwa na maridhe, walijaribu kushoot, wakashoot juu risasi ya kwanza, ya pili. Watu walijaribu kudisperse, lakini kuna wenye walisema kama ni kukufa wacha tukufe, lakini hao watu tuwashike. So wakapigia maaskari simu. So askari wakakuja wakajazana hapo. Sasa like mabesta wa Mustafa wawili walijaribu kuruka fence, wakapanda wall, watoroke waruke na nje waende. Vile wamepanda wall, mmoja askari akaona mmoja anatoka, ndio anajaribu kuruka hiyo side nyingine, akapata risasi ya mguu, akarudi chini akaanguka. Like hakuanguka kwenda hiyo side nyingine ya nje, alianguka tena akarudi ndani. Huyo mwingine alijaribu akabahatika akatoka. Mustafa wakajaribu wakapiga marisasi, wanapiga wanashoot marisasi juu, lakini wapi, maaskari wamejazana hapo nje, makarao ni wengi. Like makarao venye walifika hapo, walipigia makarao masanze wa station zingine wakajazana hapo. So kulikuwa na maaskari kibao. Sasa Mustafa akaona hapa ni yeye atetee maisha yake. Sasa aliona acha ajitoe kwa mbogi, atetee maisha yake. Akasema kenye ita happen ni happen, lakini jue nimeng'ang'ana, nimejaribu nitoke huku kwa hii scandal. Sasa Mustafa akashoot kama mtoto kalikuwa hapo. Sasa watu wakaona ni serious, hii kitu imekuwa serious sasa. Akashoot risasi ingine juu, watu wakajaribu kutoroka, lakini makarao walikuwa rada bado hapa nje. Wao walisema ikihappen kenye ita happen ni happen, lakini tushika watu. So Mustafa alipiga risasi ingine, risasi ya tatu. Akajaribu sasa venye alipiga hiyo risasi akakimbia juu ya wall. So kujaribu kukimbia juu ya wall, akaruka kwa boma ingine, na hiyo boma mahali aliruka, sasa hiyo fence ilikuwa ya mabati. Akaona hapa sasa ni kurahisi juu yeye ataepa. Sasa mahali ameangukia ndani hiyo boma alianguka, watu wakaanza kupiga nduru, watu wanasema mmoja ndo huyu. Mustafa akasema hapa ni mimi nijisaidie. Akakimbia akakanyaga hiyo fence ya mabati ambazo zilikuwa kutoka ndani. Sasa ile harakati ya kukimbia ruke, Mustafa akaanguka juu ya mabati, like hapa katikati ya kiuno. Ile mabati ilimkata karibu kufika katikati ya tumbo, like ilikata nusu ya tumbo. Sasa Mustafa akahanga hapo juu. Sasa rada ikachafuka. Sasa venye amekatwa azitoka hapo, azianguka kwenda anywhere. Sasa like akakaa tu hapo, na watu wakasema hii lazima ilipishe tu, wacha juu ashaua mtoto, wacha akaa hapo mpaka akufe. Mustafa alikaa hapo juu akang'ang'ana. Sasa kusonga, ma intestine zikatoka nje. Like alijaribu kuzitingisha atoke hapo, intestine zikaanza kutoka nje. Enyewe aliona hapa mi nimeenda, hii ni kukufa juu hadi ma intestine zimetoka. Pain ilikuwa ni mingi. Sasa alishindwa kenye anaweza fanya. Akakaa hapo juu, akakaa hapo juu mpaka akaona yenyewe hapa hii pain nasikia yenyewe ni mingi sana. Mustafa alichukua ridhi akajipoint, akaachilia moja ya kichwa, na hivyo ndo Mustafa alienda. Ama pesta wake wengine walikuwa hapo ndani, walisanywa na masanse wakapelekwa station.
Walihukumiwa tu waishi ndani forever yani. Hiyo ndo story yetu hapo ndo imekatikia. Until next time tupatane. I'm your host Damax Platon, na kama huja subscribe, consider subscribing.